Kuna uwezekano kama shemasi akaja akamshika mtoto mara moja, si inawezekana? Kuna zunguka hivi unaenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ukae naye hapo hapo. Amen. Karibu Gema.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Amen.
Kwa jina naitwa Gema Shayo. Nimekuja kushuhudia hapa matendo makuu Mungu aliyotendea.
Ndio. Hivi kuna watu wanakukumbuka kwanza Gema?
Kuna wengine siwafahamu.
Ah, wengine wewe sulika muda mwingi kidogo. Karibu Gema.
Namshukuru Mungu kwa kupata kibali cha kusema tena mbele ya madhabahu haya.
Amen.
Nilikuwa toka mwaka jana, nilikuwa kwenye ibada hapa, nilikuja toka mwaka jana mwezi wa 9. Nilikuwa nina changamoto ya uzazi kwa muda mrefu sana. Baada ya miaka 4 nilikuwa kwenye uchumba, sikupata mtoto, na nimehangaika makanisa mengi sana mno mno.
Usizungumze kuhusu makanisa.
Sawa sawa baba, hamna shida.
Sawa. Asante sana.
Kwa hiyo nilipokuja hapa, baba aliniombea, akaniambia tatizo lako ni dogo sana. Nikaendelea kusimama kwenye maombi na kweli namshukuru Mungu nikapata mtoto wa kiume.
Kapata Samueli. Mpe Yesu makofi, ndio huyo. Ndio hapa, yani hapa matumbo na yenyewe yanazaa. Mpe Yesu makofi, geuka hivi mama hivi. Mpe Yesu makofi. Angalia kule nyuma. Jamani, tumbo lake lilikuwa lizae likafunguka, amepata mtoto miaka mingapi?
4.
Mpe Yesu makofi.
Na baba alinitabiria kweli kwamba utapata mtoto wa kiume, na kweli nimepata mtoto wa kiume. Nimemleta mbele ya madhabahu tena siku ya leo.
Jamani, mpe Yesu makofi, makofi, makofi. Ulitabiri utapata mtoto wa kiume hata kabla bado ikatokea mtoto wa kiume huyo hapa. Sio upige makofi. Neno linaumba chochote unachokitaka, sema amen. Piga Yesu makofi. Amen, amen, amen. Ndio unasemaje sasa Gema?
Namshukuru sana Mungu jamani, namshukuru mno mno. Nilikuwa nimesafiri, sasa nimerudi nyumbani mwa Bwana.
Amen. Mbona umpokei? Mbona umpokei? Sasa amerudi nyumbani mwa Bwana. Ampokei kabisa, mnampokea, msiogope. Jamani. Hivi kweli Mungu anatenda namna hii hapa, hata upige makofi hata ushangilie. Piga Yesu makofi, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Mungu endelee kukufunika, endelee kukulinda, endelee kukutetea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, namleta mtoto huyu kwa damu ya Yesu, mfunike kwa damu ya mwana kondoo, mkuze kwa hekima na maarifa, akikupendeza wewe Mungu pamoja na wazazi wake na wanadamu. Hekima na maarifa ikawe ndani yake. Amen. Yesu makofi tena.